Na bwana Macho. Macho, mambo vipi mzee?
Mambo safi kabisa.
Kama kawa.
Yeah.
Tunaitazama vipi game ya Jumamosi kwanza, ukiachana na ushindi huu wa leo, ushindi ambao ulikuwa unaonekana mubashara kabisa.
Mimi niseme kitu kimoja tu cha kwanza kabisa, kwanza kuwasihi na wanachama wa klabu ya Simba na wapenzi wa Simba Sports Club waje kwa wingi kuja kuisupport timu yetu ya Simba Sports Club pindi inapokuwa inacheza na Yanga Afrika. Mimi niseme kitu kimoja kwamba Yanga kufungwa na Simba ni kitu cha kawaida, kwa sababu sisi timu yetu ya Simba Sports Club tumewazidi Yanga kila idara. Sisi tumewazidi kuanzia mazingatio ya wachezaji mmoja mmoja, tumewazidi Yanga kimaendeleo, tumewazidi Yanga kiuwezo wa kifedha. Kwa hiyo sioni sababu kwamba Yanga Afrika kuto kufungwa na timu yetu ya Simba Sports Club. Mimi naamini kabisa Yanga kucheza na Simba, nafikiri wao hawa wanalitambua hili. Mimi naamini kabisa marefari, na naomba marefari wawe makini, wachezeshe fair play, wachezeshe sheria 17. Mimi naamini kama watasimamia hili, Yanga atafungwa mapema na wanachama wao na wapenzi, naamini kabisa watatoka uwanja Taifa mapema.
Watafungwa kama ngapi labda?
Kwa mfumo ambao kwamba aliokuja nao mwalimu huyu, mwalimu mfumo wake unaandia idadi ya goli 3, 4 mpaka 6 kama tulivyoona. Lakini kwa jinsi ninavyoona Yanga wanavyocheza, mimi naona kabisa kuna msiba siku ya Jumamosi. Wanaweza kuchukua goli 8 kwa sababu Yanga ni dhaifu, Yanga wamesajili wachezaji dhaifu, Yanga wamesajili wachezaji hawana uwezo. Sisi tumemsajili mchezaji, sisi ndani ya timu yetu ya Simba hakuna hata mchezaji ambaye kwamba alosajiliwa na kilo 120. Watani zetu wa jadi tumeona amemsajili mchezaji ana kilo 120 na kazi yao kila kukicha kumpunguza kilo 10. Kwa hiyo naamini kabisa Yanga kufungwa na Simba kitu cha kawaida, kwa sababu kila idara sisi tumewazidi.
Yani kama hivyo
Unadhani kwamba mpaka sasa hivi amepungua kilo ngapi labda?
Mimi nilivyomwangalia mpaka jana jinsi anavyokosa kosa magoli mpaka sasa hivi naona kabisa katika kilo 120 naona kama wamemtoa kilo 10.
kapunguza 10 hivi
Hizi 120 anazo. Sijui atapita kwa beki gani huyo Molinga.
Sasa wana wachezaji lakini wapya kama vile kuna Tarek Seif ambaye tumemwona jana akatumbikia kambani, lakini pia wana wachezaji wengine ambao pia nao bado hawajaingia katika kile kikosi mpaka siku ile ya watani wa jadi.
na atatupa penalti,
Nilichomwangalia mimi naona ana kazi. Kwa sababu sijaona defense ya Tarik Sefu kupita pale. Sijaiona kabisa. Mimi nasema kwamba wanachama na wapenzi wa Simba Sports Club tujae uwanjani.
tujae uwanjani.
Hii shughuli inakwisha mapema kwa hawa. Uwezo wao mdogo na shughuli sisi yetu na mechi yetu. Kwa hiyo watafungwa tu.
Yani kwanza.
Naitwa Baba la Baba maarufu. Nataka kuzungumzia mchezo kati ya Simba na Yanga tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020. Kiukweli mchezo hautokuwa rahisi kama mnavyotambua wapenzi wa soka kwamba siku zote dabi ni ngumu. Katika dabi timu zote zinakuja zimejiandaa kisaikolojia kwamba nakwenda kupambana ili niweze kupata pointi tatu, na la sivyo kama ushindi nikikosa basi nipate draw. Ila nikiutazama mchezo wa Yanga na Simba siku ya tarehe 4 utakuwa ni mchezo mgumu kwa pande zote mbili. Yanga si kwamba watakuja kama tulivyowazoea, lazima watakuwa wamebadilika kwa kiasi fulani, sio kiasi kikubwa sana, ila watakuwa wamebadilika. Hivyo ni waase tu wachezaji wa Simba wasije wakabweteka wakaona kwamba wanaweza, waiheshimu mechi hii wakiwa ndani ya uwanja wafanye kweli, dakika 90 ziongee, tupate matokeo mazuri. Matarajio yangu kama shabiki wa Simba, naona kuna goli zisizopungua 4. Nawaambia tu wanangu wa Simba, hii ni sauti ya mtu kutoka kamati ya roho mbaya, yani kamati ya watu wabaya, watukutu. Simba Tanzania, kamati ya roho mbaya. Sisi tumekunywa mavi ya mende kwa ajili ya Simba. Hizo 4. New Senior Fans of Simba, mwenyekiti Baba la Baba.
Mchezo wa Simba dhidi ya Ndanda, matokeo mnaonekana kwamba mnazidi kuteleza tu, mechi zinazopigwa sasa hivi, mechi karibia tatu mnapata ushindi. Unalizungumzaje ile kwanza?
Cha kwanza mimi naitwa Saidi mzee wa Simba. Popote Simba ndio kaburi langu, ndio kila kitu, wana Simba ndio watakaonizika, maisha yangu yako ndani ya Simba. Alafu cha pili, mechi ya leo tumeingiza kikosi cha kawaida tu cha kufanya yani kujijenga tu kinafsi, lakini kikubwa sisi ambayo tuna mechi ambayo mechi ndio Tanzania ndio gumzo kubwa, kwa sababu tunajua mechi ya Yanga na Simba ndio zinazotikisa nchi hii. Usiposhinda we bado huna ubavu. Kwa hiyo sisi lazima tushinde na lazima apasuke mtu. Ndivyo tulivyokuwa.
Mtani anakufa ngapi?
Mtani sio kufa. Mtani ana changamoto. Tumeona njiwa anapeperuka, we njiwa mweupe kanasa, kafika kwenye tundu kanasa, lakini njiwa yule ndio vijana wetu wanasema jamani, nyie mmeleta nyuki, wenzenu wanaletwa njiwa tu kudefense, tayari uwanja ukae usio na changamoto nyingi. Kwa hiyo kikubwa sisi tunawasihi mashabiki, sio hapa pamebakia siku chache. Leo kikubwa tunasherehekea mwaka mpya, wana Simba tunaondoka na furaha, hatuwezi kwenda kulala zaidi ya kukesha. Ndivyo furaha itakavyokuwa. Lakini changamoto tunawasihi watu wote mikoa yote, Mikoa yote, iwe Arusha, iwe Mwanza, iwe Shinyanga, wasogee, watembee kwa miguu. Mwenye uwezo wa miguu asogee aje aone burudani kama ni mwana Simba kweli. Na sasa hivi tumeletewa kadi zetu za mashabiki na za wanachama, tupambane.
Sasa kuna wale wenzenu wa upande wa pili tayari washaanza safari kutoka Mtwara na sasa hivi wanakaribia wao wanatumia baskeli.
Sio hao tu, tumewaona wengine wanatumia baskeli. Kuna mwingine katoka huko Babalao, kwa sababu sisi sasa hivi tunaitwa Babalao. Babalao ndo katoka na pikipiki huko anakanyaga. Tunamwombea inshallah aje, asije akashindwa kurudi na pikipiki. Ile pikipiki inaweza ikageuka ukashangaa kifua kimejamu. Kwa sababu mimi naonea huruma, wewe unakokota baskeli unaweza ikajamu kifua, lakini sisi ndio Simba, tuko tunawasubiri. Na kikubwa tunachokisubiri hapa sisi siku zote huwa tunarudia, hiyo ni ndoa, kwa sababu tuliwatuma dada zetu walipeleka posa. Mimi kila siku napambana huku nyuma tuna dada, hatuko wenyewe. Dada zetu waliwapiga hizi tatu, kidato chao cha pili hicho tunakiita kidato cha pili, lakini tunacho uhakika hiyo inaitwa mtikisiko wa pwani. Watoto wa pwani, Wandengereko, Wazaramo waje hapa waone, wanamtwara waje waone tunafanya kitu gani.